Tatizo liishi, limradi mimi kama natafuta maisha, natafuta maisha yaliokuwa sahihi. Kwa hiyo mimi hapa nilipofika tu jamaa ambaye tumejuana tu hivyo, kwa uchangamfu wangu ndo ambaye amenisaidia mimi kwa nini? Kunipa hifadhi ya kukaa hapa. Kwa nini mimi kama hivi ni hapa, ni hapa mimi nikuta ndani, yani mimi hapa kwangu mimi ndo ndani bro. Yaani nimetoka zangu hapo, nikimaliza naingia zangu chumbani.
Mnalala wote, maana kwamba mmefadhiliwa sasa, maana kwamba hata mazingira
Sasa brother, mtu kwake unampangia hapa kulala. Kwake mtu mpangie pa kulala.
mnalala wote.
Bwana mzungu wa nini? Mimi naweza nikalala chini akalala juu ya kitanda. Hapo
Anakubali lakini fresh.
kibishibisho tu hivyo atakubali. Sasa mimi nifanye nini?
Sauda?
Be.
Ah, see. Uko sawa kabisa.
Ndiyo.
Sawa. Nashindwa kuzungumza mengi na Sauda kwa sababu naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine haelewi chochote. Kwa ndio maana nakuwa sina cha kuzungumza zaidi na zaidi. Ila mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu umethibitisha mwenyewe kwamba kwa sasa maamuzi unayo mwenyewe, tutaongea behind the camera tuweze kujua namna gani tutasaidiana mradi uweze kuondoka kwenye hii adha ama hii hali ambayo ulionayo. Kiukweli inasikitisha sana. Pole sana bwana.
Kupoa nishapoa, sema labda ningetaka kujua, so kujua kuna vitu ambavyo unaweza kupangana, yaani wenyewe unaweza kupangana labda pembeni na kuna vitu vya kuongea kwamba public, kwamba kila mtu halisikie. Unaweza kuongea kitu kwamba maana kamuitia pembeni, so na kwa haiwezekani. Kwa maamuzi mimi na mwenyewe mpaka sasa hivi maamuzi nilikuwa nayo sijui niende wapi.
Na kama unataka tujadili hapa hapa,
Yaani kama ni vizuri, kama itakuwa vizuri kwamba tujadili, kila mtu anajua bwana kajadili kitu fulani. So unapoona kitu private mimi mwenyewe sijui, sasa nanitia huko nanitia nini?
wewe imani yako iko wapi?
Imani yangu mimi. Mimi imani yangu
Kama ni kanisani, tunaweza tukaenda kanisani ukaombewa tuone itakuwaje. Kama unahisi kwamba ni jambo ambalo linahitaji mtaalamu, tunaweza tukaangalia namna gani ya kuweza kufanya tumfikie mtaalamu.
mimi kwanza sina imani kifupi. So Mkristo sio Muislamu. Yaani niliweke wazi. Tunaona kama umjui baba yako nani, umjui mama yako nani, uweze ukasema wewe Muislamu, labda Mkristo utajuaje? Kwani mimi nachotaka tu ni tatizo hili ni yani liishe, ninachokiomba mimi kwamba nifanye.
Maana tukisema kwenda tuende kanisani fresh kabisa, hamna shida yote.
Sasa naendaje kanisani bro? Naendaje kanisani?
Basi wewe imani yako kwamba ipo kwa upande wa mganga, si ndio?
Sawa. Mganga huyo mganga, mimi nataka kwa mganga sawa. Madi mzigo upo, mzigo uondoke tu.
Mimi hapa nimekuelewa vizuri zaidi. Napenda kuishi katika imani ya mtu kwa sababu mtu mwingine mambo hata maamini. Kwa tunaweza tukamtafuta pastor. Mbona amemwaga sasa chakula jamani?
Anachanganya.
Eh?
Anachanganya.
Se. Yali inaumiza kwa kweli. Usiwe na hasira ndugu yangu sababu ndugu yako.
Da, wewe unazidi bwana bro. Yaani mimi mwenyewe mpaka naonaga shida tu hizi. Yaani unasema kwani umezaliwa mwanaume bwana, kwa sababu mwanamke olewe tu.
Usiongee hivyo bana. Najua ni changamoto tuna hizi changamoto zipo siku zote. Kwa hiyo sio mtu akupaniki kirahisi.
Changamoto ila kila sana kuna mikosi shida unazo wewe. Yaani kila saa unajaribu tu matatizo yanakuja kwako wewe. Mungu anasema Mungu anaonea wao tu, mimi sionekani, sijui nimepaka light. Yaani sielewi. Maana kila siku mimi ndo napata shida, leo nipo huko, kesho nipo huko. Yaani kama mtu ambaye sijui sina maisha yani.
Yataisha, usijali. Amini kwamba Mungu yupo na atasaidia.
Kwa mimi tabaki kwa imani tu, ili mradi tu matatizo yaondoke, ila sio kwamba imani yani sio kwamba imani labda ndio inaweza ikaniponyesha, no. Bila imani, yani imani tu ipo ila sina asilimia za kupona, maana sina hata msaada. Yaani sina msaada kifupi.
Msaada wa mwisho siku zote kwa binadamu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usijali. Unaweza ukatengwa na ndugu na kila mtu, lakini Mungu akakusaidia na ukavuka mtihani, mambo yakawa sawa.
Sababu ukiniambia mimi hivi unanitia ugumu bro, kutokana hata Mungu mwenyewe kasema jisaidie nami nitakusaidia. Sasa mimi najisaidia nini? Sasa kufanya kazi sana sana nipo tu yani.
Ndio tupo hapa tumejadili cha kufanya, tutaangalia majibu yatakuwaje, usijikatie tamaa mapema.
Na basi hapo mimi naona hapo nampiga teke chura kutokana hata Yesu mwenyewe alisema anarudi, ila mpaka leo hajarudi. Sasa ukiniambia kama mimi hivi najadili, hata Yesu mwenyewe aliambia naenda kujadili huko nikirudi kila kitu kitakuwa sawa, ila mpaka leo wapi? Si yale yale tu watu tunateseka.
Sawa, wewe umekubali kutuachia mzigo sisi, si ndio?
Mimi sijakubali kuachia mzigo. Yaani mimi nachotaka tu ni kama kuna msaada wote naweza kupata mnipe.
Yes, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bana leo tumeweza kuelekezwa sehemu nyingine tena. Yaani mpaka nimechoka, lakini siwezi nikachoka kwa sababu no way. Lazima tuweze kuhangaika na kuweza kupambania hali halisi. Kabla sijaenda mbali bana, nizungumze kitu kimoja. Nimeweza kuona comments za watu wanasema kwamba King Paul, mbona unazunguka sana, ama uende kwa jirani, fanya short, yani kwamba umpeleke hata kwa mtaalamu mradi aweze kuwa sawa. Lakini jamani, nazungumza hivi kwamba ndugu yetu hapa ana ndugu zake, ana familia yake. Mimi siwezi nikabeba jukumu la kusema kwamba nimpeleke sehemu fulani wakati sijapata mwongozo wote na familia. Kwa hiyo itakapofika hatua wenyewe wamekubali kwamba bwana fanya unavyojisikia wewe, basi mimi nitafanya kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia. Sawa eh? Sio kwamba nazunguka huku na kule napenda, hapana. Mimi mwenyewe nakuwa na mambo mengi, lakini inanibidi kufanya hivyo kwa sababu kwanza kuweza kucollect data, kuweza kukusanya data, taarifa, inaweza kufahamu jambo kiundani zaidi kila kona. Kwa hiyo tafadhali sana, naombeni tu muweze kutupatia support yenu kwa namna moja ama nyingine ya kuweza kutupa maoni ama ushauri ambao sio wa kumlalamikia mtangazaji na kuwa kidogo sio sawa. Mimi pia sipendi kuzunguka sana, nitamani jambo liweze tu kufika mwisho haraka, lakini familia ndo kila kitu. Mimi sina maamuzi yote. Lakini turudi kwenye point. Leo nimekuta sehemu nyingine ambayo mimi imenishangaza na sio pale nyumbani kwa mjomba. Sasa sijajua kuna kitu gani, na Khalid aliweza kunipigia simu akaniambia, ndugu yangu, kaka yangu, tafadhali njoo, hali inazidi kuwa mbaya na hapa ilipofika ni mbaya zaidi. Sasa sijajua iko vipi. Kikubwa tu ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kufahamu yale mengi ambayo yatakwenda kujiri hapa muda huu hapa. Khalid, mambo vipi?
Brother fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Uko fresh kabisa.
Hamna, siko fresh wala nini. Unajua ni harakati hizi. Sasa sijui nikwambiaje, naona majanga tu bro.
Naona tunapata ubwabwa kidogo.
Unaweza ukaniona hichi chakula nikikwambia ni changu nakula ila sisikii ladha. Yaani nakula najitahidi ila bado sisikii ladha. Kutokana naona kila siku yani mimi ndo nimekuwa vikwazo. Yaani kila siku ninapotaka kupata msaada inashindikana.
Imekuwaje mko hapa na si kwa mjomba? Naona kidogo imenishangaza kidogo. Kabla hujaenda huko kwanza, samahani nikukatishe kitu kimoja. Sauda, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko
Unajisikiaje na hali kwanza?
safi.
Uko sawa kabisa, hamna sehemu yote panapouma, akili iko sawa, kila kitu iko fresh.
Ndiyo.
Okay, sawa. Tuendelee.
Jomba bwana yeye, jomba naona kaona hali ngumu. Na siku ile ambapo mlipokuja tuliongea na akasema kwa yeye ndo atatupigania. Yeye amefika stage mjomba akaenda kutuacha sisi mataa. Kwamba sisi tuliamini yeye ndo ataenda kutufanyia mpango, leo hii hali yote itakuja kuisha, ila imefika yeye ni ndo kama kutukacha kama kutukimbia katuongezea msala. Kwa kama siku tumekaa nikamuuliza mjomba. Tukana mimi mtu wa kutoka na kuingia. Umeona? Muda mwingi sasa kazi muda nimejifungia zangu ndani tu nimekaa. Sasa nikaa siku nakuja kuna majirani wakaniambia, bwana mjomba wako usimuelewi, mjomba wako na Sauda vipi? Kajiuliza kuna nini? Mjomba wako mara mbutue, mara mbutue, mara mfanye hivi. Yaani unakuta muda mwingine mwenyewe unarudi, unapita unamkuta mtu analia tu, yani muda wote analia tu, muda wote mtu amekelele. Sasa unakuta kuna watu nawaboa hadi mimi mwenyewe kuna muda mwingine da pia roho inaniuma. Ingawa mimi najua ndo kidogo ni kwangu mimi afueni, ila kwa kesa na mtu mwingine unamuonea hadi huruma. Mjomba nikamuuliza, mjomba kwa nini na kwa kila siku mimi nikija umempiga sijui hivi? Amba bwana unanichanganya. Mimi namwambia fanya hivi, wewe unafanya hivi, nikikwambia uje uje. Nikamwambia sasa mjomba, wewe yenyewe unaiona kama hii, mtu kama wewe unampigaje? Mtu kama unamfusije labda afanye kazi au vyombo, unaona kabisa akili zake. Yaani hapo ukimfungua tu yani kakimbia. Unajua utamkamatia wapi? Sasa unataka kumfungua umruhusu aoshe vyombo afanye usafi wapi na wapi? Umeona? Mjomba kanambia, "Oh bwana usinichanganye." Sikuchanganye kuna nini tena mjomba? Mjomba najua mjomba, nakwambia usinichanganye. Nikaondoka. Nimerudi nyumbani nimekaa nimetafakari. Msaada ndapata wapi?
Umerudi nyumbani umetafakari nyumbani wapi? Kwamba hiyo wakati mnazinguana mlikuwa wapi?
Wakati nazungwana na mjomba, mimi nilikuwa pale kwake. Ila mimi mpaka nimekuja hapa kutokana sielewi, naona hali ngumu, nikamfuata tu da, kuna bi mkubwa nikamfuata. Bahati nzuri nikamuelekeza bi mkubwa.